Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Rigathi Gachagua sasa hivi tunavyozungumza amefika Western na this time round ni kusema na kutenda. Kwenye press jana, Rigathi Gachagua alihakikishia wafuasi wake kwamba hata kama sio yeye atasimamishwa, atashikana na wenzake, ndugu zake, marafiki zake na watatembea pamoja ili mission iwe moja pale pale tu kwa Ruto must go mwaka 2027. Sasa Western mambo ni kama haya.
Watu wetu wa mlima, mjue wakati mlima na Western inashikana, utawala ambao unapatikananga unakuanga mzuri, ama namna gani?
Chini sasa. So, Your Excellency, watu wangu wameniuliza sana. Unajua watu wanapenda siasa yako. So watu wa Western wameniambia, mheshimiwa, ukitaka tuletee tu His Excellency Riggy G akuje, wengine watakuona hivi one one. So wanataka siku ya Saturday nataka nikuombe, nimekuja kukuomba kuwelcome officially, ukuje usalamie, uongee na watu wangu.
Kabisa.
Will you come?
Mimi nitakuja pale Mumias East, Shianda. Wewe ni kijana wangu. Ulipewa 10,000, milioni 10 na Kasongo, unipeleke nyumbani, ukamwambia akwende. Kwa hivyo mimi nakuheshimu, lazima nikuje niongee na watu yako.
Asante. Thank you so much.
Kwa hivyo mimi nitakuwa hapo Saturday.
Thank you.
Nitakuwa hapo Saturday, tuko pamoja.
Asante. So guys, we'll be meeting His Tumesema saa 3.
Unataka nifike saa ngapi Shianda? Saa 3.
Saa 3 tukue pale.
Mimi nitakuwa hapo.
Thank you so much.
Sawa sawa.
Watu wetu wa mlima, mjue wakati mlima na Western inashikana, utawala ambao unapatikananga unakuanga mzuri, ama namna gani? Wakati uchumi ilienda kabisa ikapanda juu wakati wa Kibaki, mdogo wa Kibaki alikuwa nani? Ulikuwa na matatizo mingi kweli? Ulikuwa na abduction kweli?
And I want to tell William Ruto and his supporters, it is I, Rigathi Gachagua, who mobilized 4 million votes to make him president. I will mobilize 10 million voters to take him home. And I also want to confirm to him and his supporters, much as they despise me, I made him president with my supporters. I and my supporters can make another Kenyan president. That they must know. And they must stop having entitlement. The fact that I and my supporters supported him then gives me no obligation to feel ashamed that we shall not vote for him. I want to confirm that if I'm not the flag bearer, I and my supporters will support another Kenyan. And I am committed. And I will do whatever it takes with my colleagues to make sure there is no division within the opposition, to make sure that everybody moves along, to persuade all my supporters to move along with me, that in case it is not me, I'll persuade all my supporters. I'll persuade all my supporters, including President Uhuru Kenyatta, who is my supporter.
Alright, sawa sawa. Mimi nataka niongeze kitu hapo kabla sijaendelea, na naamini United Opposition kama wanaweza wakafocus kwenye sehemu hizi tatu na wazipate vizuri, inaweza ikampa stress kubwa sana William Samoei Ruto sana sana. Sehemu ya kwanza ni Mount Kenya, and Mount Kenya Rigathi Gachagua alishawaahidi kabisa ndugu zake, na hata sisi hapa tunajua kwamba Riggy G alisema hiyo mlima kuna kura na hiyo kura atahakikisha inaenda sehemu moja, na sasa hivi tunajua haiwezi kapelekwa kwa William Samoei Ruto, itapelekwa kwa kwingine United Opposition. Ukiachana na Mount Kenya, Ukambani ni sure bet, nisizungumzie kwa sababu Kalonzo ndo flag bearer wa United Opposition. Hapo tena sidhani kama tunatakiwa kuidiscuss au kuizungumzia zaidi. Tatu ni hiyo Western. Ndugu yangu, mimi nakwambia Western wakishika vizuri, na mimi nimekuwa nikiimba hapa Western, Mlima Kenya wana numbers nzuri sana. Ile ya Kalonzo ipo tayari, tushajua hiyo ipo na inaweza ikaongezeka. Unaona hiyo milioni 2.5 ya Kalonzo anaweza akaifikisha hata milioni 3. Sasa you can imagine kama Kalonzo anaweza akapata milioni 3 afu Rigathi Gachagua muongeze milioni zingine kadhaa huko Mlima Kenya, then Western wafanye kweli. Sasa Western Ndo unatakiwa sasa kuelewa ile hesabu. Uzuri Rigathi hayupo kwenye, okay, yupo kwenye lineup lakini hayupo pale mbele kama maybe flag bearer ama naibu. So mlima ni secured kama anaweza kafaulu kuipata, of which mimi naona anaweza akaipata. Then talk about Western sasa. Unapozungumzia Western, let's talk about Western. Western hapo ndo tulikuwa tunaleta akina Sifuna na Natembeya na wale akina Eugene na kina Peter Salasya, wote tu ambao wanatoka huko Western. So trust me, hizo sehemu tatu wakiamua kushikana vizuri, William anaweza akapitia muda mgumu sana, mtazamaji wangu. So tukuje hapa Rigathi Gachagua tour yake Western, kuna mambo mengi sana ambao wewe ambao unafuatilia Riggy G au unafuatilia siasa za Kenya unataka kujua, kuna mengi sana hapa. So kitu cha kwanza, sababu kubwa ya tour hii naweza nikakwambia mimi Rigathi kwenda Western ni tunaua ile propaganda ile ya Rigathi na Malala wamekosana. Tunaelewana? Hiyo lazima iuliwe kabisa, kwa sababu ilishawekwa huku nje kwamba oh, Rigathi amekosana na Malala, oh, ikawa inatokea tena stories za Malala sijui ni snitch, sijui ndo spy na nini, vitu vikawa vingi sana mtazamaji wangu. Oh, Malala ni wa UDA, anajifanya huku anasoma na nini na mambo kama hayo. Sikilizeni, hiyo propaganda lazima Rigathi Gachagua aimalize, na ndio maana ilibidi aingie pale Western na mambo iwekwe vizuri. Kitu cha pili ni hasira na mwendelezo wa ahadi yake. Alisema Ruto must go, na Ruto must go haikuji tu kwa kuongea, haikuji tu kwa kusema Ruto must go, lakini lazima utembee, uende vijiji, yani na vijiji, uende sehemu mbalimbali kabisa kutafuta hiyo kura. Hiyo Ruto must go haikuji rahisi, yani you have to do something. Na moja kati ya vitu ambavyo wanatakiwa kufanya hawa viongozi ni kutembea, kwa sababu lazima uwashawishi wananchi wakuelewe, wakusikilize, afu mwisho siku kama ni hiyo one term watadecide kama wewe mwenyewe umewaconvince ya kutosha, itakuwa ndo hivyo one term. So ni hasira na mwendelezo wa ahadi yake ya William Samoei Ruto kutotoboa. Lakini kitu cha tatu, bila shaka tunaelewa DCP wanatafuta ugavana, and I think kwa kaunti zote 47 huko ndo sehemu ya kwanza nimeona wanaweka nguvu zaidi, kwa sababu nimeona hata timu yake Malala juzi kati hapo, wakati magari hayo ya kufanya kampeni yalikuwa yanaelekea huko, branded ones, niliona ni kitu ambacho wanaichukulia serious sana, and pia ni advantage kwa Malala kama tunaweza tukazungumzia deputy party leader, sawa, and anatakiwa kusukuma zaidi kwa sababu you can imagine a whole deputy party leader na fail huko, inaweza ikazungumziwa vibaya sana. You imagine namna ambavyo waga wanasema kwamba Rigathi ni mlima, akitoka mlima kuna ambaye anamsikiliza. So Malala anataka apambane sana na itabidi amepambana sana ili wafanikiwe, and kufanikiwa pale ni kama watashikana pamoja. Yeah, kama wakishikana vizuri bas. I don't know kama Boni, mimi Boni Khalwale naweza nikamwambia arudi tu Senate. Yeah, mimi kwa upande wangu mimi advice ambayo naweza nikampa ni arudi Senate kwa sababu okay, kuna akina Brayo Lishenga pale, but wacha wapambanie hapo kwa Senate. But ugavana hapa United Opposition, I'm 100% sure watamsupport Malala. Yeah, so kitu cha nne pia ambacho naweza nikazungumza kuhusu hiyo tour ni kwamba DCP kama chama changa, chama ndogo, not ndogo lakini chama ambacho kimezaliwa juzi, yani sasa ndo unielewe vizuri, au sio? Wanadaiwa kutembea, wanadaiwa kukutana na watu, wanadaiwa kwenda sehemu tofauti tofauti, kwa sababu wana ndoto. Nina uhakika chama cha DCP iwe chama ambacho kinaweza ikapatikana kila kona ya taifa na watu wakaipenda na vitu kama hivyo, so it's good for them kuanza kutembea na kwenda sehemu tofauti tofauti, sio Mlima Kenya peke yake. Ehe, lakini pia kauli ya Rigathi hawezi kutoka Mlima Kenya ni kauli ambayo pia lazima deal nayo kwa sababu huwa inawapea wale wengine nafasi ya kumshambulia, sawa eh? Oh, Riggy G mkabila, mtu wa mlima. So akitembea hizo sehemu tofauti tofauti, the more atakuwa anatembea, the more atakuwa anaua ile kauli ya kwamba oh, huyu anakuaga hivi, huyu anakuaga vile na nini na mambo kama hayo, na mimi najua itakuwa vizuri. Lakini kitu cha sita ambacho pia nimeiona kwenye hiyo tour ni mazungumzo bado yanaendelea, na mazungumzo ni muhimu sana.
Na naamini pia Western kuna makamanda wa kweli kabisa ambao wanaweza wakasaidia kwenye safari hii hapa ya Ruto Must Go 2027. So akina Riggy G wanapopata nafasi ya kukaa nao, kutembea nao, at least kuna muda wanapiga story, wanajadiliana kwamba we mzee, hapa tunafanya hivi, tunafanya vile. Kuna makamanda wazuri sana, akina Natembeya, akina wako wengi wengi sana huko Western, na mimi naamini umoja wao ndio unaweza ukawasaidia na watapata tu usaidizi kama wataelewana, wataongea, watajua namna ya kukata keki yao bila kugombana, and mimi naamini mwisho siku everything is gonna be all right. Lakini pia tengeneza marafiki, it's something good. Mwisho wa siku this is Rigathi Gachagua, DCP ndo hii hapa. Kuna watu Western ambao anaweza akatamani kutembea nao, kukutana nao. Ule ni uongozi mzima kabisa. DCP wana deputy party leader ambaye ni Malala ambaye anatokea Western. Nina uhakika na watu wake fulani huko Western ambao wanaweza kutamani kujoin chama, ambao wanaweza kutamani kushare ideas kwa mkubwa Rigathi Gachagua, ambao wanaweza kutamani kukutana naye. So ni moja kati ya moves nzuri ambazo amefanya Rigathi Gachagua ya kwenda huko kukutana na watu, ongea na watu, alafu mwisho wa siku kila kitu kinakaa sehemu ambapo inatakikana. So tukimalizia hapo story ya Riggy G kwenda Western na kupatana na viongozi wa pale na kuhakikisha kwamba mission ni mashambulizi after mashambulizi sehemu tofauti tofauti, yani Ruto anataka kuenda, inabidi tumzungumzie pia na Matiang'i ambaye anafanya kitu kizuri ambacho mimi nimezungumzia kwa muda sasa. Changamka Matiang'i, usikue maji maji baridi baridi nini, we kimbia. Unatakiwa kuingia sehemu, fanya rally Jubilee, wacha iwe kubwa na nini na vitu kama hivyo, na nimeona amefanya the exact thing, amekuwa na viongozi pale, wamefanya rally nzuri sana pale Kisii na nimekuwa massive, unaweza ukaangalia, ndo tuendelee.
Wa Daraja Mbili, hamjambo? Hamjambo tena? Mbuya more? Mbuya more naende? Nkwani amasikani amaiga amaya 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 abanto baminto. Abanto baminto. Aya namakumia. Mbuya mono ase obwanchani bwaino. Naende ase ogocha ase obonge. Naende Abagusii baminto mbatebie. Mbuya mono ase ogotenena nainche n'obwanchani bwaino botambe. Twachakire esabari y'okorigia ekerogo ki'obogambi bw'ense eye. Abagusii, motagete tonyore ekerogo gi'ense eye? Ng'orokie baria bagoteba ng'a totenenere State House igoro igoro. Nabasoroire kamoranche abanto baminto. Esabari eye tokogenda, togende twensi pi totwe ekerogo, kera omonto onde tatigara isiko. Tobwate chikura, toake, tosoke isiko, tonyore obogambi bw'ense eye, na intwe Abagusii tokaranse ase ebinto bi'ense eye bikogamberwa. Twaigwananire? Naende buna momanyete, gasi tegotosinya, twakorire egasi botambe, naende momanyete buna twarobeirie ense eye ekero twakorire egasi. Bono ng'a ng'ende kobwata nenyameni nomomura oyo ore ororo, oyo okonya gotoma abanto gocha seito abache gotorwania. Namotagete torwanigwe? Nabasoroire abanto baminto, abarai baito bonsi ba Gusii, iga nkobasaba, nonye togochi korigia chikura echi tokorigia, torigie chikura. Torigie chikura namasikani, nobwanchani, erinde ntobase gwatana abanto baminto chingoma. Twaigwananire? Amang'ana aya abete iga Gusii ase omonto ochorire nabanto, omweshimiwa o County Assembly, agoitwa nabanto mogaso igoro. Ayio namang'ana amaya? Abagusii nabo motagete toitane igo? Abanto ba isiko batagete gotoatanana, tochake korwana intwe tweka, intwe nabanto abamo tore. Nonye namang'ana y'oborai, ninwe mogocha konacha oborai bwa seito igaa. Titobaisa goika ase togwancha abanto baito tochake gwatana chingoma, goita abanto baito igoro y'obogambi bwoka. Amanyinga obwate aye buna ore igaa, buna ondigerereti iga, naro are ime yane, ekiagera aye noyominto, naende aye nomogusii ominto. Notakoitera amanyinga y'omonto omino? Titobaisa gokora egento eki. Totware omorembe, torigie chikura nobwororo.
Na amasikani, tobeke abanto baito bonsi amo. Abanto baito, ninawaomba tafadhali, sisi wote tuweke amani, na hata wakati huu wa uchaguzi tutafute kura kwa njia ya amani, sababu nyinyi wenyewe mnajua kuchagua, na tutachaguana sisi polepole, na tuchague viongozi wale ambao wanaweka amani. Tuheshimiane sisi wote. Nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia. Hata wale ambao hatukubaliani nao, wale wako na mawazo tofauti na yetu, wote ni ndugu zetu, tuwaheshimu, tuweke amani. Na wale ndugu zetu ambao wako na nafasi ya kuongoza sasa, tunawaheshimu, watufanyie kazi kwa heshima, kwa mapenzi na kwa kuweka amani, hasa katika tauni yetu ya Kisii Town. Ninawaomba tafadhali, kama kiongozi, siwezi kuwaambia eti tuchukue sheria kwa mikono yetu sasa tuanze kulipiza kisasi na mambo kama hayo. Tukifanya hivyo tutaharibu nchi yetu. Kwa sasa tutafuata sheria. Tumeongea na mawakili, tutafuata sheria kabisa vile inatakikana, ili tuhakikishe kwamba wale walifanya uhalifu wamepatikana na wameadhibiwa. Lakini serikali yetu ijue kwamba hatuwezi kuwa eti kila wakati tutahubiri tufuatie amani na wao wenyewe hawafuati hiyo amani. Tunataka kila mtu aheshimu sheria, kila mtu aishi kwa heshima na kwa amani, na viongozi wote wawe wale wako kwa serikali, wale wako tuko sisi upinzani, tuongee mambo ya uongozi wa Kisii kwa heshima na kwa amani bila kudhulumu mtu yeyote, ili tujenge taifa letu, because what is important for us is the stability and development of our people. Abanto baito bagende bosio, twagache gachichire turusie ebinto biga, twagache chire oboronge ya abanto baito. That is what we want to do. Tari ogoita abanto gose chisegi and so on. So we ask our leaders wote waheshimu maisha ya watu wetu na waheshimu haki za wale wengine. Lakini kwa sasa ninawahakikishia, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu nimekuja nyumbani na nitakuwa nikikuja na nikikuja na nikikuja kila wakati, na hawa ndugu zangu wote tunatembea pamoja kutafuta njia ya kupata uongozi. Mnakubali nitembee na hawa ndugu zangu na hawa dada zangu akina Janet Ong'era na wale wengine akina Bridget kule nyuma? Omochokoro ndio hawa wako hapa na Obadia na Gesairo. Hawa ndugu zangu Bwana Paradiso hapa, nataka kukaa nao, na mzee wetu Ezekiel Machogu mnamjua, ametumikia nchi yetu kabisa kabisa, na ako tayari sasa kuongeza ujuzi wake kwa kutumikia sisi. Mtakubali nitembee na hawa? Na mnajua hii dume hii. Si mnajua hii? Si mnataka tutembee pamoja tukiwa timu moja? Tutatembea pamoja sisi wote na katika constituency hii. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Huyu mjumbe wenu huyu Kibagendi huyu anapigwa na anadhulumiwa kwa sababu ya kusimama na mimi. Sasa wanataka nitembee peke yangu. Obatagete ntare bosa? Mbobe ngokora gotara na abana baminto? Mwaire Kibagendi ribaga atare na inche? Ngorokia amaboko iga buna mwatebire. Tiga areme buna omosacha o Gusii, totare komo, ekiagera noo more, naende namocha kogenderera komomenta egasi, baria bagenderere konya komochanda basoke. Gose bono tari boigo? Igo ntagete tobwatie omomura oyo na abarai abande, ng'ai ekiage ng'ai are? Ekiage na Ogwora na abande, baria bonsi abande mokorigia obogambi, tobe etimu eyemo mwanyagetinge, nari toraike bosio. Nyatichi noo bara women rep, bakorigia chikura chia Kisii. Ng'ai Rachel Orondo are? Orondo, Emboga, Janet, Nyarenchi, Ensarimache, abamura bonsi pi togotara nabarabwo. Embura embe, igo ntagete tobe nabarabwo etimu eyemo. Mwanchire tobe amo? Mpaka matoke bonsi tobwaterane? Ng'orokie okoboko iga mwang'eire esegi bono. Nkorere nkobori, abanto baminto, mwarorire buna Abagusii buna ebisaku binde. I have been going out of the community Nachire isiko mwaroche last week Meru narenge. Moroche buna abanto batagete gotobwatisia. Igo mbobe ngokora? Igo motagete tobere nka gose togende isiko? Ng'ende isiko korigia chikura? Mbatigere nka morende? Bari bokong'a ribaga ng'a genda origie chikura totigere nsa. Nyasaye abasesenie abanto baminto. Mbe togenderere gosaberana na iga nkobariera eira rero mogaso iga. Omochokoro ng'ai are? Ee. Ee, naende kabere abanto baminto iga iga hapa Daraja Mbili hapa tuko na community nyingi inaishi hapa. Kuna ndugu zetu kutoka hapa Homa Bay na wale wengine, si mko hapa? Nyinyi ni ndugu zetu, mko nyumbani. Tukae pamoja, tupige kura pamoja, msikubali kutumiwa vibaya na viongozi wabaya. Tumekubaliana? Basi Mungu na awabariki ndugu zangu, tukae pamoja na tutazidi kuongea. Tafadhali mtuombee na tuzidi kuombeana kwa njia ya kweli. Mungu na awabariki sana.
Kufika Kisii in the next 2 weeks with our candidate. Asante sana, Mungu awabariki. Next 2 weeks we'll be here.
Alright, hapo kwa mzee mzima Matiang'i nataka nizungumze vitu vichache sana. Matiang'i alikuja vizuri sana na watu walimpenda, na nadhani naweza nikasema kwenye kumbukumbu zangu naamini kwa vitu ambavyo alifanya Matiang'i wakati alikuwa kwenye serikali, na ilimpa nafasi nzuri sana na watu wakampenda, but hapo katikati kama alipoteza mwelekeo, yani sijui ndo niseme mwelekeo au ndo alipoteza focus au sijui ilikuwaje. Alikuja kama akatulia sana, yani hakufanya hatua za kutembea sehemu tofauti tofauti nini. And kama unakumbuka vizuri, kuna wakati kama pia alikuwa anashambuliwa. Alikuwa anashambuliwa, oh, huyu wewe, mbona unafanya hivi, mbona unafanya vile, mbona hauchangamki na nini na mambo kama hayo. So what happened ni kwamba nadhani pia baada ya kuzungumza na Uhuru akapewa nafasi ya unaibu pale kwenye chama, akaambiwa okay, funds ndio hizi, wewe anza kutembea sasa, hapa hakuna mambo ya sijui nini, anza kabisa kutembea, na mwisho wa siku ndo itakusaidia hata kwenye kuconnect na watu wako na vitu kama hivyo. Hapo ndo nadhani Sifuna alimpitia, kwa sababu you can imagine ile Linda Mwananchi si ndo imekuja juzi, but Matiang'i alikuwa aliingia si mwaka kitambo sana, aliingia kitambo sana, but bado hakufanya kitu. Ndio maana unakuta hiyo energy ya kina Sifuna ilikuja ikampita, na mpaka sasa hivi tunazungumzia nani anafaa kuwa running mate, Sifuna anakuwa juu yake kwa sababu ya ile effort ambayo akina Sifuna waliweka. So kidogo nimeona anafanya kitu kizuri sana Fred Matiang'i, na wacha aendelee kufanya hivyo, ndo itamsaidia. Tengeneza base yako pale nyumbani, lazima ukubalike kwanza nyumbani. Tafuta watu ambao unatembea nao, amsha hiyo Jubilee iwe active. Uhuru yupo hapa na uzuri Uhuru atamsupport. That's what I know, kwa sababu Uhuru ni party leader wa Jubilee. So mwisho wa siku akose kwa nini kumsupport? Why? So ana chance nzuri mlimani, anaweza akaenda free wakati anataka, anaweza akaenda sehemu hata kwanza hata Nairobi hapa anaweza sehemu tofauti tofauti anaweza akaenda na akafanya vizuri sana, au sio? So mambo ni kama hayo. Maoni yako sijajua ni gani, niachie hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili wewe endelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.
Nashukuru sana kwa hayo yote wamefanyika, wameleta oxygen imefika na madawa. Nashukuru sana kwa wenye wamefanya hiyo, na mbarikiwe sana sana timu ya prayer.